Swali. Ikatokea mwanafunzi mwenzenu akapata ujauzito. Naomba mniambie nyinyi mnaonaje, akishajifungua arudi shule? Ala, je, akirudi shule kama wewe ndo ungerudi shule, ungeona ni uko sawa na wenzako ambao kama wanakucheka wanakusema, utajisikia vizuri? Au asirudi shule, elimu iwe mwisho? Arudi shule afu asome na watu wale wale? Wangapi wanasema arudi shule?
Aende QT.
Wangapi wanasema asirudi? Hata arudi shule gani? Shule ile ile au apelekwe shule nyingine? Swali langu jingine la mwisho. Haya, kwa mfano amepata ujauzito na mtu ambaye anasoma naye darasa moja. Naomba niulize, je, watu wanafukuzwa shule au yule mwanaume anabaki shule, msichana anarudi nyumbani kulea? Sawa. Nani ataleta ugali sasa? Kwa hiyo nawaachia haya maswali. Ndani ya zile wiki mbili tukija nataka mpate majibu. Kwanza mniambie, mtu akipata ujauzito afukuzwe shule afu arudi au asirudi? La kwanza. Na je, akirudi yeye atachukuliaje ile hali kusoma na wenzake? Maana unajua tunakaa pamoja, kuna kuchekana, kusemwa, unadhani atakuwa na nguvu ya kuendelea mbele? Hiyo ya kwanza. Na la pili, je, akipata ujauzito na mtu wa umri wake wanafukuzwa wote shule ama inakuwaje? Nataka hayo majibu mnipatie. Sawa eh? Haya, nitakuja kwenye participation kwamba msichana una haki ya kushiriki katika yale mambo yoyote yanayokuhusu. Kwa mfano, shule unaotaka kusoma, yani kukaa na sio kufanya maamuzi, kujadiliana na wazazi wako mambo yako yanayokuhusu kielimu, mambo yako kwa ajili ya maendeleo. Simaanishi kwamba baba akikwambia nenda kusoma shule fulani ukakataa, don't quote me wrong. Sawa eh? Kwa hiyo una hiyo haki ya kushiriki katika mambo ya familia yanayokuhusu. Tukija kwenye haya mambo ya urithi, hapa kuna yamegawanywa kwa nani tatu. Kimila na kidesturi, mara nyingi wanaoga wanarithi mtoto wa kiume wa kwanza, sheria inavyoonyesha kutokana na hiyo. Ya pili, katika mambo ya kidini pia waga wanaangalia mtoto wa kwanza, si ndio? Ila katika mambo ya kiserikali, kiurithi, kila mtu ana haki ya kupata urithi. Kwa hiyo itategemea yani uko katika mazingira ya aina gani. Sawa eh? Ila napenda mfahamu vitu kama hivyo. Baada ya hapo kuna mtu wa Tanzania Women Lawyers. Hii ni asasi ya wanawake wanasheria. Kwa hiyo haya maswali yote nilioachia, kama nyinyi mnaweza mkawa mna akili nyingi nyingi, akija hapa mnamuuliza, alafu mna discuss. Siku ya mwisho wale ambao wamejibu maswali vizuri wanapata nini? Zawadi. Sasa hapo mimi nishaongea sana. Tunakuja kwenye main point. Naomba kila mtu aniambie mtu ambaye ana muinspire. Yaani kuinspire. Sasa mnaanza darasa ngapi hapa? Yaani mnaanza kuniambia mjui maana kuinspire. Nafanya mitihani kwa Kiingereza eh? Haya, mtu ambaye anakuhamasisha kwenye maendeleo yake, ni unamwangalia, labda mimi namwangalia mtu fulani, yaani yule anapenda historia yake ya masomo, napenda ni mchapakazi, napenda ni mwigizaji, napenda ni daktari mzuri, yaani yule unayemwangalia. Au nyie mna mtu mnaoangalia? Naomba watu watatu haraka haraka ambao hawajaongea. Nancy Sumari. Basi itabidi tumtafute Nancy Sumari. Utafurahi kumuona eh? Ndio. Mwingine? Haya, basi tutamtafuta naye. Oh, usimcheke mtu kwa nini anampenda mtu fulani, si ndio? Kila mtu ana sababu zake. Ndio. Jokate. Ah, basi sawa, naye tutamtafuta. Tutaendelea kuuliza maswali, msikate tamaa. Bado dora bado zipo. Kuna haya wengine na Wajerumani pia wapo. Tunaendelea. Sasa hivi nataka msikilize historia za watu wachache ambao wana mafanikio. Leo tuna wageni watatu, lakini kwa wakati mwingine tukija tena tutakuwa na wageni wengine ili muweze kujifunza vitu. Kwa sababu wanasema Wakati unakuwa na maamuzi yako, lakini unakosea kama binadamu, si ndio? Ndio. Kwa hiyo pale unapomwangalia mtu ambaye ana mafanikio ya aina fulani, unaweza ukajifunza kitu na ukapata ukabadilika, si ndio?
Ndio.
In brief, kama nilivyosema, mimi nimesoma King'ongo kuanzia 2007 mpaka 2010. By that time tulikuwa tunasoma kule shule ya msingi, ile madarasa mawili, na tulikuwa tunatumia vyoo vya kule. Tukaja tukahamia madarasa ya hapa kwanza, haya hapa ya mwanzo. Haya hapa yote yalikuwa yapo chini na huku juu yalikuwa yapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia shift. Wote tulikuwa tunakaa chini. Na kipindi hicho kulikuwa hamna magari. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea kutoka kule mpaka hapa. Nadhani mnajua ule umbali. Kipindi kile hata barabara hazijachongwa. Ziko milima milima. Yale madaraja mvua ikinyesha unabebwa, unabidi uwe na 200 yako ili mtu akubebe hapo akuvushe upande wa pili. Lakini tulikuwa wanafunzi 200. Nawaambia ni historia kwa sababu nataka niwaambie kwamba kila kitu kinawezekana. Na theme ya kuleta hapa ni kwamba nataka niwajengee uwezo kwamba kwa Kiswahili nimesema jitihada zako mwenyewe zinaweza kukuletea maendeleo yako mwenyewe, kwa sababu katika maisha mafanikio yako yako kwenye mikono yako. Unayajenga, unayabomoa. Ni kitu cha kuamua. Kwa hiyo leo nataka muwe na uwezo wa kuamua kwamba mimi nataka maisha yangu niyajenge hivi. Walimu walikuwa wachache, tulikuwa hatuna maktaba, tulikuwa hatuna sijui laboratory. Tumefanya, mimi nilikuwa nasoma science, tumefanya zile practical na hisi mock. Tumefanya moja alafu tukaingia nectar. Yaani watu wamefika hata zile sijui ndo mnahitaji sijui test tube zile hata hawazijui. Kuchanganya mtu hata hajui yani nini red sijui yellow inachanganya sio kwenye biology hajui. Lakini baada ya kufanya mtihani matokeo yalikuwa sio mazuri. Kwa mwaka huu tulivyomaliza sisi kulikuwa na nyuma yetu. Kulikuwa na division 4 99 katika 200. Kulikuwa na division, I mean, division 0, 0 zile 99, division 4 69, division 3 9, division 2 5, division 1 2. Kwa hiyo nataka mtu aniambie, mnaona hiyo range, kwa nini wengine hata kama hakuna walimu, hakuna nini, kwa nini wengine wapate division 1 wawili, wengine wapate 0?
Jitihada.
Nataka majibu.
Jitihada zako.
Jitihada zangu mwenyewe, mwingine? Ehe, unaona ujituma ambao hawajitumi?
Juhudi zako wewe mwenyewe.
Juhudi zako, ehe.
Uwezo unatofautiana.
Uwezo unatofautiana kivipi dada? Wa kufikiri. Kwa mimi nawaambia hivyo, katika zile division mbili za kwanza, ya kwangu ilikuwa moja na nyingine ilikuwa ya mkaka. Mambo ni magumu. Mambo yalikuwa ni magumu. Lakini kitu kimoja ambacho mimi nilipofika King'ongo nilivyoona mazingira, hakuna walimu. Kama form 2 tulikaa mwaka mzima tulikuwa tuna mwalimu wa hesabu.
Poleni.
Tulikaa mwaka mzima. Nyinyi sasa hivi kidogo mna walimu, mna vyoo vizuri, mna madarasa. Kitu kimoja ambacho kilinisaidia ni kwamba nilijitambua nataka nini. Mimi siku zote nilikuwa naangalia mbele, nilikuwa nataka kuwa mwanamke mwenye mafanikio, nifike chuo kikuu, nisome, nimalize, nije nikuwa na kazi yangu, nije kuwa mtangazaji maarufu, nije kuwa mtu ambaye nawasaidia wasichana. Ndio maana nimerudi. Ningeendelea kule mbele nisingerudi. Lakini nimerudi kwa sababu nawapenda, nataka niwakumbushe kwamba kila kitu nakupenda. Nani anamjua Lupita Nyong'o? Nani anamjua Lupita Nyong'o?
Mtanyongo.
Wewe unamjua Lupita Nyong'o ni nani? Mwigizaji. Alifanya nini ambacho umekisikia?
Aliigiza akajulikana nchi za nje, akawa famous japokuwa alikuwa mweupe.
Umesikia? Lupita Nyong'o ni Mwafrika ambaye amepata award ya uigizaji nje. Sio kitu kirahisi kupata award kutoka kwa watu weupe ukiwa mtu mweusi. Lakini anasemaga kitu kimoja kwamba dreams are free and are fun. So dream big. Sawa eh? Ndoto kuota haulipii au unalipia ukitaka kuota. Wewe ota hata kama unataka kuwa rais ni sawa. Kwa sababu haulipii na pia una enjoy kuimagine kwamba mimi siku moja nitakuwa rais.